Refresh.
Mwanzo wetu mimi na Othman ndo ulikuwa mzuri zaidi.
Mwanzo wenu ulikuwaje?
Yaani hapo ndo nilipoanza kumpenda vizuri Othman.
Yes, maana kwa kufungua front page leo tunadondoka kwenye kiwanda cha filamu na hapa tuko na kipenzi cha warembo au sio bwana Othman Njaidi almaarufu kama Patrick Kanumba, one of the best actor of the all time by my side.
We. Eh. Okay. Eh.
Na nampongeza kwa sababu amekuwa kwenye game, ni kijana mdogo lakini amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana kwa sababu alianza mapema. Kama unakumbuka kipindi kile cha ile ilikuwa inaitwa Uncle JJ.
Uncle JJ.
Do you remember Uncle JJ at that time?
Eh.
Ilikuwa noma sana. So bwana, ndugu yetu siku ya jana alifanikiwa kufanya premiere ya series ya kwanza yeye kuifanya kuwa kama producer wa series ile inaitwa Situationship.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ehe, ni bonge moja la series, nilipata nafasi ya kuhudhuria na kuangalia baadhi ya episode, ilikuwa noma sana, inaonekana ni series fulani hivi noma sana.
Okay.
Na mimi naona ndugu yangu sasa hivi anaweza kufuata nyayo za mentor wake, mtu ambaye alimtengeneza kwa maana kwamba marehemu Steve Charles Kanumba.
Mm. Yes, kabisa. Na Waswahili wanasema kwamba siku zote apple alidondoki mbali na mti, kwa maana kwamba Othman Njaidi ni au hii nimeongea kwa Kiswahili chake.
Okay. I got you. Okay. Tufaa. Apple. Okay.
Sawa. Well, okay, kwa wengine ambao hawafahamu bwana, Othman Njaidi ametokea kwenye familia ambayo waigizaji wako ikiwemo mama yake ambaye anaitwa Hidaya Njaidi, na kuna namna ambayo sisi maswali mengi yanakuwa kwamba hivi ulijuajuaje kwamba yani mwanao ana talanta au ana kipaji cha kuigiza? Sasa ndo sisi kwa leo, kwa sababu tupata nafasi ya kuongea na mamake, atujuze ilikuwaje mpaka kujua kwamba mtoto wake ana talanta ya namna hii.
Alikitambua mwalimu wangu wa sanaa ambaye sasa hivi ni marehemu, Mungu amrehemu, anaitwa Chaiba Kombo. Alikuwa ni jirani yetu, kwa hiyo mara nyingi alikuwa akija anamchokoza. Alafu anamwambia Othman kasirika, anakasirika, cheka, anacheka, lia. Kwa muda huo vitu vyote vitatu anaweza kafanya kwa wakati mmoja. Akasema huyu mtoto wako atakuja kuwa muigizaji. Wakati huo mimi bado sijawa muigizaji kivile, lakini tayari yule anti ameshaanza kuninoa. Baadaye mimi nikawa tayari muigizaji, na mwisho wa siku Titu Game Fest Quality alikuwa anahitaji mtoto wa miaka 9. Mimi nikamwambia naye mtoto, baada ya kuwa wameshaletwa watoto wengi tofauti wameshindwa kucheza zile sini. Marehemu Kanumba, Mungu amlaze mahali pema, wakamfuata shuleni, alikuwa anasoma Upanga. Walivyomuona tu, sijui kama walimfanyia audition huko walikokuwa au walimfanyaje, wakasema mtoto anafaa. Wakampima kabisa na nguo. Filamu ya kwanza kucheza ilikuwa ni White Maria, ambayo mimi mwenyewe nilishiriki na dadake wa kwanza anaitwa Nuru alishiriki, naye akacheza, ndio ikawa mwanzo wa safari yake.
Sawa, moja kati ya sababu ambayo ilimfanya leo hii marehemu Kanumba kuwa bora, kuwa mtu mkubwa, lakini pia napo kuwa mtu ambaye watu wengi walikuwa wanamtizamia na kuwa proud of ni kwa sababu alipata nafasi ya kuinua vipaji vya watoto wachanga, tuseme vijana wachanga. Tunamuona kwa sasa hivi Elizabeth Michael, tunamuona Othman Njaidi, lakini pia napo na yule kama alikuwa kama dada yake ambaye tunaita Jennifer, wote hawa, na mpaka leo hii tunasema kwamba Othman Njaidi yupo kwenye game takriban miaka 15, ni kwa sababu tu ya mtu mmoja Charles Kanumba kumpa nafasi ya kuwepo kwenye filamu zake kipindi kile.
Jennifer. So bado tuko na Mama Othman Njaidi na tutamani kusikia pia kutoka kwake ni kwa nini bado Patrick Kanumba ana ile spirit ya marehemu Steven Charles Kanumba na kutaka kufika katika zile level zake na kufanya vizuri kama ambavyo marehemu alikuwa anafanya. Bado tuko naye hapa anatuelezea kiundani zaidi.
Hata Kanumba alikuwa anahusia sana watoto wasome, yeye pamoja na Jennifer na watoto wengine wote ambao wamecheza na marehemu Steven Kanumba. Hata hii leo tulivyojia hapa, tunavyozungumza hapa, ni matunda kutoka kwa marehemu Steven Kanumba. Na Othman sijui kama atakuja kumsahau Kanumba maishani, kwa sababu hata kabla ya kufanya hili tukio alienda pale kaburini akafanya usafi kuashiria kuwa anko, nimekuwa sasa na nafuata nyayo zako na kuna kitu nimekiandaa. Kwa hiyo wakati anaendelea kukua, kile kipaji kilikuwa kinazidi kuonekana, na Kanumba alikuwa anamjenga sana kwenye masomo. Ndio maana walipomuona aonekani, alikuwa shule, na alipokuja kuibuka urefu uliongezeka na akaanza kufuata nyayo za anko wake Kanumba, na mimi mama yake kwa sababu ni mwigizaji, akawa anapita umo umo.
Kitu gani ambacho utamani kabisa akifanye na huwa upendezi nacho ukiona kama anataka kukifanya?
Mara nyingi kwenye makosa yakitokea huwa namsema kwa hapo kwa hapo, na kwa siwezi kuyakumbuka yote kwa wakati mmoja. Lakini huwa namuhusia sana heshima, kujichanganya na watu wote. Inapotokea furaha ahudhurie kwa watu wa kawaida na wasanii. Inapotokea msiba ahudhurie kwa watu wa kawaida na wasanii wenzetu. Yaani hivyo, na kushika ibada sana. Na katika makuzi anajua hiki kizuri hiki kibaya. Watoto wa siku hizi wana upeo wa haraka haraka sana, anajua kwa sababu hata anaweza kaenda kutembea tembea, akirudi ananisimulia kitu. Mama, kuna mtu fulani nimemwona kafanya kitu kama hiki, sio kitu kizuri kabisa. Nikamwambia usisimulie vya wenzio ukapita huko, usipite huko. Kama umeshagundua hicho kitu sio kizuri, naomba uachane nacho. Na wazazi wenzangu kwa maana ya Watanzania wanajitahidi kumkosoa, kumrudisha kwenye njia iliyonyooka, kwa sababu mimi sio mlezi. Anapokuwa nyumbani anaweza kanitii, lakini akitoka nje anaweza kafanya vitu tofauti. Waliokuwa nje ya mimi na hesabu kwa ndio walezi wazuri wa Othman.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.